Na kama timu tuko sawa na tuko tayari kumfunga Yanga kwa mara nyingine katika hali za ugenini. Na all in all tumetoka Mbeya, japokuwa bado tuna majonzi ya kumpoteza kocha wetu Fred Kajoba ambaye baadhi ya viongozi wenzetu wako nchini Uganda wanapambania basi kuweza kumpumzisha katika nyumba ya milele, na kufika Jumatatu kama Mungu atapenda, basi kila kitu kitakuwa kimekamilika kwa ajili ya kuweza kumpumzisha kocha wetu ambaye kwa asilimia kubwa sisi kama IHEFU mchezo huu dhidi ya Yanga kesho tutaudedicate kwake Mwalimu Fred Kajoba, kwa sababu bado tunatamani tungekuwa naye, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo sisi kama IHEFU mchezo wa kesho kwa asilimia 90 utakuwa unamlenga Mwalimu Fred Kajoba kuhakikisha basi yale ambayo tulikuwa tunapambana naye kuhakikisha timu inafanya vizuri, basi tuweze kuona namna gani tunayaonyesha, hata japokuwa yeye tunaamini kwamba hayupo.